Haya, ningependa kumpigia Hared kitengo cha patanisho tusikie anasemaje. Na tuone vile tunamsaidia asubuhi ya leo, kwa sababu anasema ni kama ndoa yake imeharibika. In fact ametumia hayo maneno, anasema tafadhali saidieni, ndoa yangu imeharibika. Asijui kama mke tayari ameenda ama bado yuko ndoa inasambaratika, mambo iko vipi? Kwa hivyo ningependa kusikia sauti yake, tusikie anasemaje na tuone vile tunamsaidia asubuhi ya leo kitengo cha patanisho. Kwa hivyo Hared,
Hii bwana Gidi.
habari ya asubuhi.
Yaani niko salama mtu wangu.
Nimepata SMS yako nasema ndoa yako imeharibika.
Mazee jo imeharibika.
Imeharibika kivipi ndugu yangu Hared?
Okay, sasa ilikuwa 2018 Januari hapo hivyo. Tukakosana na mama watoto, akaenda kwao. Sasa vile alienda kwao, sasa mimi nilikuwa na mpango wa kwenda huko kwao, kumbe asaenda Mbita. Sasa kuipiga tu hesabu, kwa Mbita ameenda kuifanya nini huko? Kumbe alienda kwa dadake mkubwa. Sasa nikumchapia dadake mkubwa, wakati huo alikuwa na mimba ya mwezi 3-4 hivi. Dadake kaniambia sasa hii mke wake sasa hii ako na kazi yake, anaifanya kazi yake. Sasa ukitaka kumuona yeye kuja tu basi ongee naye kama mnaweza sikizana alafu mrudiane. Sasa mimi kuenda huko akaniambia sasa hii hataki mambo ya bwana, ako na watoto wangu wawili, wakifika 18 years ataniletea watoto. Sasa sijui nifanye nini.
Si ungoje wafike 18 years.
Brother Jo, sasa wafike 18 years na mimi sina mke, sasa nitajisaidiaje?
Si amekuambia hivyo ndugu yangu bana.
Okay, sasa aliniambia hivyo, lakini sasa mimi bado nampenda.
Sasa kama ashakwambia hataki mambo ya bwana na watoto pia amekwambia ungoje ufike 18 years. Si unajua hapo sasa inakuwa ni kesi ngumu sana.
Sasa hiyo ndio maana nimetuma message hapo hivyo nisaidieni. Juu mimi nimejaribu kila kitu sasa nikashindikana.
Kwa hivyo na alikueleza ni kwa nini hataki mambo ya bwana tena?
Okay, sasa ananiambia tu hataki mambo ya bwana na ananyamaza tu hivyo hivyo, ni mtu wa kunyamaza tu.
Na wakati mlikosana, mlikosania nini?
Okay, sasa ilikuwa hivi, tulikuwa na hii.
Niambie tu mlikosania nini? Usianze story nyingine tena ndugu yangu, hakuna time.
Okay, sawa, makosa ni ya simu ya wanaume.
Simu ya wanaume. Nani alikuwa na simu ya wanaume? Yeye alikuwa anapokea simu kutoka kwa wanaume.
Yeye.
Na hizo simu zilikuwa wanaume aina gani? Yaani wapenzi wake ama marafiki ama kina nani hao?
Gidi wale ni wapenzi yake tu, mimi naweza sema tu hivyo.
Wapenzi wake ulimfumania ama ulikuwa na shuku ama ilikuwaje?
Okay, sasa Gidi kana saa 7 ya usiku na jamaa anampigia mke wake simu. Sasa hiyo ndio rafiki yake ama ni nani huyo? Si usiku watu wanalala.
Alikuwa anapokea simu saa 7 usiku. Okay, kwa hivyo uliweza kudhibitisha kwamba hawa ni wapenzi wake.
Ni wapenzi wake.
Na mlijaribu kuongea?
Gidi tumeongea okay, sasa tumeongea na yeye. Lakini siku hizi ameniweka kwa blacklist, sijui kwa nini.
Nauliza, wakati uligundua kwamba hao ni wapenzi wake, ulijaribu kumweka chini muongee ili awachane nao wapenzi ama ilikuwaje?
Tukakaa chini tukaongea. Baada ya siku 3 siku 4 hivi tena anapigia tu simu. Sasa mimi nilishindwa, sasa hii ni maisha gani? Lakini mimi bado nampenda.
Alafu akakuacha akaenda zake na akakwambia hataki mambo ya wanaume, na wewe bado unamfuata.
Mimi bado namfuata.
Bado unamtaka
Kabisa.
kwa lazima.
Si kwa lazima, kwa heshima ya Mwenyezi Mungu.
Herad. Una miaka mingapi?
Mimi niko na 32.
32. Na mke wako?
25.
25. Na mmekaa kwa ndoa kwa muda gani?
Tumekaa kwa ndoa kwa miaka 3, 2015 to 2018 January.
Miaka 3. Mna watoto, umesema mna watoto wawili eh?
Niko na watoto wawili.
Haya, shikilia hapo kidogo nimtafute tuone anasemaje na tuone kama mtapatana eh?
Poa.
Umesema anaitwa Queen eh?
Queen.
Haya, shikilia kidogo tu hapo.
Poa.
Usikate simu tafadhali eh? Haya, wacha tupigie Queen tusikie anasemaje na tuone kama watapatana. Halo Queen.
Mm.
Habari ya asubuhi.
Salama.
Najua unashangaa nani anakupigia simu, si ndio?
Mm.
Ama tayari unajua mimi naitwa Gidi na nakupigia simu kutoka Radio Jambo.
Mm.
Sijui kama umewahi kusikiza Radio Jambo.
Mm.
Kuna jamaa ametutumia unasikizanga eh?
Nasikizanga. Mm.
Kuna jamaa ametutumia SMS hapa akituambia mlikosana 2018 na akakuja mkaongea, ukamwambia wewe hutaki mambo yake, hutaki mambo ya wanaume tena, lakini yeye anasema eti bado anakupenda na ni kama labda hakuridhika na hilo jibu ambalo ulimpatia.
Mm. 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 Mm.
Sasa sijui kama umebadilisha msimamo ama msimamo ni ule ule.
Mi sitaki mambo ya wanaume sorry.
Hutaki mambo ya wanaume.
Mm.
Huyu jamaa alikukosea sana.
Eh.
Ni mambo gani alikuwa anafanya pale?
Hajakuelezea.
Yeye ametuambia tu ati ni wewe ulikuwa unapokea simu za wanaume usiku na hiyo ndio ilikuudhi na baadaye mkakosana.
Oh, hiyo hivyo ndio amekuambia.
Hivyo ndio okay, labda yuko hapa kwa line. We bwana Hared.
Yes, Gidi.
Si hivyo ndio umetuambia shida ilikuwa ni mke wako alikuwa anapokea simu za wanaume.
Enyewe.
Alafu baada hapo ndio mkakosana. Akaenda zake.
Akanda zake.
Okay, Queen umesikia?
Nasikia, lakini hizo maneno zenye anakuambia hizo ni zake.
Hizo ni zake.
Huyo jamaa ameshanifanyia mambo mingi, hata sitaki stori zake.
Alikuwa na
Huyo mi nimeshajaribu na yeye lakini sioni kama yeye anataka tuishi. Juu hata wakati mimi si unajua nilitoka huko last year. Nikakuja kwa boma, nikakuja town, nikapanga boma nini nyumba yangu nikaishi. Tukaongea na yeye akarudi. Tukakaa karibu mwezi mbili. Akaanza tu hizo maneno zake. Akakuja kwa plot akanitusi. Sasa nimesema tu akae atafute msichana mwingine aishi naye. Juu mimi nimeshajaribu na yeye. Hata hiyo si mara ya kwanza. Hata tumekaa naye hata Nairobi. Maneno zenye amenifanyia, sitaki story zake. Hata saa hii nime blacklist namba zake juu amenifanyia maneno hata mama yao wanajua. Sitaki story za huyo.
Matusi na madharau na mambo mengine pale.
Ya, mtu anakuja kwa plot anakutusi, hata kuna chenye umemfanyia. Anakuja saa 2 usiku akitoka kwao. Anakuja ananitusi, sijui nimemroga na mamangu, ananitusi mimi ni malaya kama mamangu, sijui nini nini. Na hizo malaya zenye amesema sijui, hakuna simu yenye anasema ati na nini kwa nini. Mimi sitaki story zake.
We Hared.
Yes, Gidi.
Kumbe ulikuwa umebeba tu encyclopedia ya matusi.
Si hivyo Gidi. Gidi iko hivi.
Si mke wako amesema. Yaani wewe unaingia tu na umeanza tu matusi, matusi.
Okay, sa Gidi. Sijakataa. Makosa mimi nimefanya mingi sana, hata siwezi hata kuongea hapo hivyo.
Na huku tuambia hayo makosa yote.
Nimemfanyia makosa.
Wewe ulituambia tu mke wako ndiye alikuwa anapokea simu za wanaume. Hivyo ndio ulituambia. Huku tuambia ya mambo yote ambayo mke wako anafichua sasa hivi.
Unasikia Gidi? Huyo jamaa kuna wakati aliniambia nilitoka kwetu kama mimi nitarudi kwetu kama mimi ni kiwete. Hata kuna wakati aliniambia ataniua.
Alikwambia hivyo.
Na tena naishi na yeye na kisu ameweka juu ya kitanda.
Kichwa.
Kisu.
Oh, kisu.
Kisu ameweka juu ya kitanda. Na aniambia ataniua.
Kisu ameweka juu ya. Yaani mnalala kwa kitanda na kisu iko hapo juu.
Na kisu hiyo kisu alinunua huko Nairobi, tunaishi na hiyo kisu juu ya kitanda, akarudi nayo hapo kwao, na tena ananiambia nitatoka kwetu kwao kama mimi ni kiwete. Sitaki stori zake.
Whoa.
Aache tu niishi peke yangu juu niko na watoto. Hata tangu ni hata watoto ajui anafanya anavaa aje, anakula aje. Mimi ndio niko na watoto. Aniache tu venye niko. Na sitaki stori zake.
We Hared.
Yes, Gidi.
Hebu ongea na mke wako nisikie.
Okay, sir, Queen. Queen.
Nakusikia.
Okay, sir, mimi naomba kusema hivi. Eh? Makosa nimekufanyia mingi, hata nikianza kuongea saa hii nitamaliza tu kesho. Na hiyo kisu unasema hiyo ni yangu ya starehe tu Gidi. Na
Ai! Hey.
eh? Hiyo ni yangu ya raha tu, na yeka tu kwa kitanda. Hiyo ni yangu ya kukula paipai nini na nini, na yeka tu hapo hivyo. Sasa Queen, bado mi nakupenda Queen, afadhali lokpa chini asema nyako mondo wadak kodi, nikikubali wewe hapo hivyo tunaongea kwa Radio Jambo, lakini Queen, nimekuomba watu wa milioni 10 sasa hiyo wanatusikiza tu hapo hivyo kwa hiyo radio, lakini makosa nimekufanyia, tafadhali wakati ukapa chichi asema nyako mondo wadagi, eh? Usinidharau, haki ya Mungu, nimekuomba, eh? Anakwayi ni kiyie to yie wadagi. Koro sani ija ka asili gini ywak kata nyithindo tinde ok idwa kata ni mondo awuogo kata agogo story. Nini mbaya na wewe? Hadi namba yangu kachukua kumeweka kwa blacklist, eh? Sasa wewe unataka mimi nifanye aje? Amba an mana dhano nyalo loko pacha kaka ji bende loko pachgi, eh? Ng'ato nyalo timo marach maduog chak lok pache, eh? Mi pia ni binadamu, eh? Tafadhali mi nakuomba, eh? We fikiria urudi wadak kod nyithindwa. Pare ahang' makata ng'ama ahang' gadieri. Gik matimo gi kata gik makonya godo onge. Ni ahang', eh? Duog dala wadag jaber. To kata mana dak ni Mbita kumidakno ok rachna. Kuma tiye na inyalo tiyo talawi mana kod gigo kono ma bi kono. Pare gik maloso kagi nyalo golo oko kuma intiere no.
Okay, bwana Hared.
An adwa ni kiyie to kiyie to yes.
Umetoka kusema sasa unasikizwa na watu milioni 10. Hao watu milioni 10 wasikizi lugha ambayo unazungumzia wote. Kwa hivyo tafadhali uzungumza Kiswahili ili waweze kuelewa.
Okay, sawa. Sawa. Okay, sawa. Poa poa. Sasa Bi Queen, mi nakuomba wewe kuje tu basi turudi. Wewe kaa tu hapo hivyo Mbita, eh? Kukaa kwako Mbita si mbaya, eh? Mi naomba tu ukikaa huko bora tuko pamoja, eh? Si tu nikikuja huko unanifanyia zile madharau ulikuwa unanifanyia, eh? Wajua Mr. Gidi hapo hivyo nikienda mara hivyo mara mwanauka ananiambia tu leo mimi silali na wewe, mimi nalala chini. Gidi, hii kitu kaa hiyo unaweza fikiriaje wewe? Hata ukiani wewe, eh?
Wapi huko? Wapi huko?
Si ni hapo hapo mahali anaishi tu saa hii, eh?
Yeah, lakini huko ni kwake, huko si kwako.
Sasa ni kwake ni venye tu mimi sikuwa na kitu nikamwambia tu sasa wewe kitu tufanye, eh? Mi bado niko chini.
Wewe una
Kitu tufanye turudi nyumbani tutafute 1 2 3, alafu tukipata sasa mimi mwenyewe sasa ndikutolea nyumbani nikuje hapa hivi nikurent nyumba uishi.
Unajua Hared, eh?
Yes, yes.
Kwanza kabisa wewe ulifanya makosa sana wakati nilikuuliza mlikosania nini. Haukuniambia haya makosa yote ambayo sasa hivi unakubali uliyafanya. Haukuniambia. Wewe uliniambia tu ati mke wako ndiye alikuwa anapokea simu kutoka kwa wanaume usiku. Simu ndio alituambia Bwana Ghost Mulee.
Ni kweli, ni kweli.
Sasa mke wako amefichua mambo mengi, unaanza kujitetea sasa. Eti kisu ni ya kukula paipai. Umeweka kisu juu ya kitanda, unasema ni ya, ati ni ya starehe tu ya kukula paipai. Hared.
Yes.
Eh?
Hared.
Hared.
Yes.
Wacha mchezo. Queen.
Poa Gidi, nimesikia.
Queen. Queen. Queen, wewe sasa msimamo wako ni gani? Msimamo wako wa mwisho kabisa. Unaona unaweza mpatia another chance?
Gidi, mi sioni chance juu hata mama yao aliniambia nisiwahi kukanyaga kwao. Ye pia asiwahi kukanyaga kwetu. Sasa mi chance yenye naona hapo hakuna. Mi chenye naomba tu Mungu anipatie tu nini? Anipatie tu maisha nilee watoto. Mi nimekubali kulea hao watoto juu hata kuna mwingine nilitoka na mimba yake kama iko na 1 month, saa hii mtoto anaelekea 2 years. Na mimi ndio na nini na hao watoto. Yeye ajui hata watoto wanakula nini. Akikuja kwa plot ananitusi mpaka ananitusi hadi hao wa mama yangu baba yangu. Mi Gidi chenye nasema sioni kama nitarudi kwa hiyo boma. Si kwa roho mbaya, lakini naomba tu juu chenye ameshanifanyia sioni kama nitarudi.
Auoni.
Si hiyo mara ya kwanza.
Roho yako imekataa.
Imekataa.
Okay. Bwana Hared, hapa patanisho hatulazimishi.
Yes. Yeah.
Ikiwa Queen amesema roho yake imekataa, lazima tuheshimu msimamo wake.
Yeah. Poa Gidi, mi sina maneno ya kusema sasa.
Imeshindikana, lakini kile ambacho naomba Bwana Hared, Ikiwa wewe ni msema kweli na ungependa kurudiana na mke wako, unaanza na mambo madogo madogo, small small things.
Yeah.
Kwa mfano, kumshughulikia mahitaji yake hata kama ametoroka ameenda zake. Sasa wewe
Gidi hataki. Juzi nilimpelekea pesa akanirudishia pesa. Juu Gidi hata pesa yangu anirudishia.
ulituma pesa akarudisha.
Sikutuma pesa. Kuna siku nilienda hadi huko nikamtolea pesa akaniambia tu sitaki pesa yako. Sasa Gidi hapo hivyo jo wewe unaweza sema nini?
Labda hebu tuma M-Pesa, hebu tuma M-Pesa sahi tuone kama atarudisha.
Hata sitaki Aliniambia hivyo. Saa hii Gidi mimi natuma tu saa hii.
Tuma sahi tuone kama itarudi. Ama vipi Queen? Queen?
Gidi, mimi sitaki mambo hata hizo pesa zake juu sitaki. Juu unaona nini? Akishanitumia hizo pesa, kuna wakati alikuwa ananitumia pesa nachukua nashughulika nayo. Akishanitumia tena ananitusi na hiyo pesa. Ati hizo pesa ndio nakula na malaya zangu. Sasa kwa sababu sitaki pesa zake.
Ai, ai, ai. Oh, na kutusi na akisha kutumia na kutusi.
Huyo jamaa alikuja kuna wakati nilimwambia juu mimi venye nilitoka kwao, nikakuja mamangu alinipatia vitu za kuishi. Nikamwambia hizi vitu zenye nilitoka nayo kwetu huwezi lala kwa kama mattress. Akabeba mattress zake akatoka nayo huko. Venye alikuja nayo hapa alinituzi mattress zake ndio nalala na wanaume sijui nini nini. Mambo mingi kwa sababu sitaki story zake.
Kwa hivyo ndio maana ukaamua wewe uendelee na maisha yako na hata mambo yake hizo.
Hata Gidi sahi nikimpatia chance, mimi sijakataa ati naweza mpatia chance. Nikimpatia tu chance hivi namjua bado atafanya tu hizo maneno zake. Kwa sababu sitaki ku waste time.
Haki sitafanya.
Awache nichungulie watoto wake. Mimi nilikubali hata kama atatafuta watoto kama wako 18 years nitawapatia juu hizi ni watoto zake. Lakini sasa niache tu venye ameniacha tu hivyo. Sitaki story zake.
Okay. Haya, Bwana Hared.
Yes.
Maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia Queen tukimaliza patanisho tafadhali.
Okay, sawa. Gidi.
Sio mimi, Queen.
Queen.
Nakusikia.
Nino juu. Haki ya Mungu mi bado nakupenda. Roho yangu bado iko kwako. Weka tu chini ufikirie na usinikataze nisione watoto wangu. Juu hao ndio damu wangu.
Watoto ambao ushughuliki.
Sasa Gidi si yeye mwenyewe ndiye alikataa.
Unamtusi na pesa ambayo mmtumia.
Gidi hapo hivyo nimekubali niko na makosa. Sasa Bi Queen bado mimi nakupenda, ni hivyo tu. Sasa wewe kaa tu chini ufikirie Bi Queen. Haki ya Mungu bado nimekupenda.
Haya, Queen. Maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia Hared tafadhali mwambie.
Mimi namwambia tu aishi salama. Hata pia mimi niko salama na watoto.
Aishi salama. Haya, asanteni sana kwa kuongea na Radio Jambo na poleni sana kwa hayo masaibu ambayo mnapitia. Na mimi nawatakia kila laheri na asante sana Queen kwa kuongea na Radio Jambo.
Haya.
Asante sana, nashukuru sana Hared.
Yes, Gidi.
Itabidi u style up ndugu yangu. You have a long way to go. Style up. Sawa?
Poa. Poa.
Jirekebishe na ujiangalie.
Sawa.
Toa hiyo kisu kwa kitanda tafadhali.
Hati ya paipai.
Hata kwanza nishaitoa nikaweka tu juu. Nimeitoa tu hapo hivyo nikapeleka kwa shosho.
Ukipata mke mwingine tafadhali usiweke kisu juu ya kitanda tafadhali. Asante sana kwa kuongea na Radio Jambo.
Mtazamaji, huyu ni Jimmy Gait na unatizama Radio Jambo.